Huku siasa za mwaka wa 2022 zikionekana kuchacha, cheche za maneno imekuwa jambo la kawaida.
Where is Eric?
Hali lilikuwa sawia hii leo kwenye makao makuu ya muungano wa wafanyakazi nchini COTU.
Mo.
Kiongozi wa COTU Francis Atwoli akitoa matamshi ambayo yalionekana kumlenga naibu rais William Ruto katika juhudi zake ambazo amekuwa akiendesha kutoa msaada kila anapokwenda na matumizi yake ya jina mtafutaji almaarufu Hustler.
You don't use the poor to go on top. You promote the poor to be where you are. You are calling yourself a hustler, and yet you are not a hustler. God cannot allow you. And then you go to the church to cheat, to lie. That's what we are saying.
Atwoli akidai kuwa naibu rais sio mtu wa kawaida kama anavyodai, kwani ana uwezo wa kifedha. Neno hili Hustler likionekana kuzua tumbo joto miongoni mwa wanasiasa.
Dhoudi mar Luo nyiedho.
Wiki jana kiongozi wa upinzani Raila Odinga alimsuta naibu rais kwa matumizi yake ya neno hilo, huku akidai waanzilishi wa taifa wote wakiwemo marais Kenyatta, Moi na Kibaki walikuwa watafutaji.
So hii mambo ya kusema ati sisi hustler hustler nini? Uhuru is the exception.
Ni usemi ambao kulingana na matumizi yake ya kisiasa unaonekana kumaanisha mtu wa kawaida. Wengi wasifahamu maana yake haswa.
The brief meaning of hustler is this: a person who employs fraudulent or unscrupulous methods to obtain money. Swindler, informal, an expert gambler, or a game player who seeks out challengers, especially unsuspecting amateur ones, in order to win money from them. He earns his living as a pool hustler.
Kila mtu akitaka kuhusishwa na neno hili ambalo huwiana na wananchi ambao hupitia shida nyingi katika pilkapilka za kujitafutia riziki.
Oh, anasema hii mahasla ni watu tu rejareja nini nini nini. Sasa wameanza kugundua kumbe hii hustler ndio maneno yote iko hapa ndani.
Kwa sasa mirindimo ya siasa inapogonga ndipo siasa za Hustler na zile za urithi zitaonekana kunoga katika siku zijazo. Martin Opio, K24.